Tunawataka maafisa afya waende wakakague vyoo na kutoza faini kwa wenye vyoo visio bora, wakakague nyumba. Tumepitisha leo sisi hapa sera ya mita 5 ulipo, tutaibrandi vizuri, tutakaa tuibrandi vizuri. Kwa hiyo ni jukumu la maafisa afya kuwaangalia ndani ya mita 5 kuna dimbwi, mchukulie hatua. Hili jambo tutalisimamia kikamilifu. Ni lazima miji yetu iwe safi ili tuweze kuepukana na magonjwa ya kuambukiza kama malaria. Jambo jingine ambalo lipo katika mkakati wetu ni uchunguzi, matibabu, tiba kinga ya malaria kwa makundi maalum. Jambo hili tumefanikiwa sana kutoa dawa kwa wagonjwa wa malaria, lakini pia tumefanikiwa kupunguza vifo vitokanavyo na malaria. Vifo vitokanavyo na malaria tumevipunguza kwa 71% kutoka vifo 6311 mwaka 2011 hadi kufikia vifo 1811 mwaka 2021. Kwa kweli nimewaambia wenzangu tangu juzi, kwangu mimi naona aibu kusema hizi takwimu. Kwa nini? Kwa sababu wananchi ambao wanapata huduma za kupima malaria ni 43% tu. Access to malaria diagnosis 43%. Kwa hiyo tuna zinga la wananchi hawajapata kupima, hawana access. How do you say kwamba tumepunguza vifo by 70% wakati watu wengi wamekosa kwenda hospitali? Na changamoto tumeonyesha barriers zipo. Mama na mtoto wa mwaka mmoja, zahanati iko kilomita 50, sitaenda, nitatembea kilomita 50. Lakini takwimu hizi zinanionyesha access to treatment. Haya, nimejivuta nikaenda kupata matibabu, it is 35%. So we have to be very careful wataalamu wetu tunapotoa takwimu, let us say facility based data, takwimu za hospitali, takwimu zilizokusanywa kutoka vituoni. Kwa hiyo yule ambaye amefika kituoni sawa, amepimwa, ndio tuko vizuri, na yule ambaye amepata dawa. Lakini tukigeneralize tunajidanganya wenyewe. Sasa hawa ni wananchi wangapi wanakufa kutokana na malaria kwa sababu hawana access ya kupima, hawana access ya dawa. Kwa hiyo katibu mkuu na mganga mkuu wa serikali, mnajua ni challenge wiki nzima, nataka tuwe specific. Kwenye uchunguzi, matibabu, tiba kinga ya malaria, tunashukuru kwamba watu wanapata dawa, lakini changamoto ambayo nataka tujipe kama sekta ya afya, twendeni tukaibue wagonjwa wa malaria, tuwahimize wafike hospitali, tuwahimize wapate matibabu na wakamilishe matibabu, na tuwahimize kwamba sio kila homa ni malaria.